Wanamuomba Allah awape taufiki ya kumalizia umri wao. Leo angalia kwenye mitandao ya kijamii, ona mambo ya wasanii. Juzi nashtuka nasoma karibu wasanii 90% na kitu Waislamu, majina yao, wazazi wao, mpaka mababu zao ni Waislamu, na umri wao unaanza kuondoka. Lakini ndio hivyo, wengine Waislamu wanavaa misalaba, wameondoa dunia tena hivyo wanavyoona, ndio starehe yao hiyo. Wasanii unakuta watu kwenye mitandao haya wanarusha, wanajifakharisha kwa maasi waliokuwa nayo, wanacheza na wanawake, miziki, mavazi yao, wamevuka zaidi ya 40 na kitu. Ndugu yangu katika imani, umri ni rasilimali pekee unatakiwa umshukuru sana Allah. Hii dunia la kupita, angalia, kuna watu watakuja kujuta kwa sababu wametumia rasilimali ya umri wao vibaya. Dunia imewapumbaza. Hata katika moto wa Jahannam, iyadhan billah, kuna watu watatamani angalau dakika moja ambayo wewe leo unaichezea, unaiona haina thamani. Wanada ashab nari ashabul janna an afidhu alaina min alma au mimma razaqahumullah qalu inna Allaha haramahum ala alkafirin alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba wa gharratuhum alhayatu ad-dunya. Watu wa motoni kwa adhabu za kila namna mule watapiga ukelele kuwaita watu wa peponi, an afidhu alaina min alma, jamani, hali zetu mbaya, humu ndani tunakunywa usaa, hali mbaya, afidhu alaina min alma, angalau tunaomba maji kidogo, au mimma razaqahumullah, au yale ambayo Allah amewaruzukuni nyinyi. Watu wa peponi wanawajibu, qalu inna Allaha haramahum ala alkafirin, Allah ameharamisha kuwapa makafiri hawa. Kina nani hawa? Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba, ni watu ambao wameifanya dini yao kuwa ni upuuzi, kuwa ni mchezo. Maisha ya dunia yamewapumbaza, wameona hapa ndio sehemu ya kula bata, hapa ndio starehe. Hii dunia nini? Umri unatudanganya. Kuna starehe gani iliyokuwa mpya katika dunia hii haikuwahi kutokea huko nyuma? Starehe gani ya maasi ipi? Lakini wao wako wapi waliofanya starehe zile? Afaraitum in matta'nahum sinin thumma jaahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Ili Qur'ani Allah anasema afaraitum in matta'nahum sinin, ewe Muhammad, hawa ambao leo tumewapa umri kisha wakatumia vibaya rasilimali umri wao hawa, hivi hebu waulize, wala hata kama Allah angewaruzuku akawapa umri mrefu, ambao umri ule wakawa wanafanya kila aina ya starehe, kila aina ya starehe wanafanya, ma aghna anhum ma kanu yumatta'un thumma jaahum ma kanu yu'adun, kisha likaja lile jambo ambalo Allah amewaahidi hawa, akaja malakul maut, siku hiyo anakuja kutoa roho wewe, starehe zote ulizokuwa unazifanya wakati huo, ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, utasahau starehe zote ambazo zilikuwa zimekupitia wewe. Thamani yako ni umri wako ambao ndio wenye tunu katika jambo lako. Itumie vizuri, usije ukajuta kama walojuta. Wahum yastarikhuna fiha, walochezea umri wao. Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna minha na'malu salihan ghaira alladhi kunna na'mal, ewe Allah, turejeshe tukafanye matendo mazuri, matendo mema, ambayo matendo hayo yatakuwa ni mazuri, sio yale ambayo tulikuwa tunayafanya. Allah anasema awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar Wajaakumun nadhir. Nyinyi leo ndio mnasema haya. Hivi nyinyi hatukuwapa umri nyinyi? Wewe umeishi miaka 30 wewe, haikutosha wewe kumwabudu Mola wako? Tukupa miaka 50 haikutosha. Haikutosha leo ndio urejee ufanye kheri wewe. Tena alikuijieni muonyaji, lakini ukuzingatia. Umefiwa na baba yako, umefiwa na mama yako, umefiwa na mjomba wako, umefiwa na ndugu yako, umefiwa na jirani yako, umefiwa na kipenzi chako. Hukumbuka haya kwamba leo utabebwa. Sio hivyo tu, maumbile yako mwenyewe wewe sio mwaka juzi wala sio mwaka jana. Kila siku inavyoondoka wewe unabadilika, bado sio muonyaji. Wataka nani akusaidie wewe? Wajaakumun nadhir. Mmoja katika waja wema anasema, mwanafunzi wa Ibn Abbas Ikrima anasema, wajaakumun nadhir, yule muonyaji ambaye Allah kamtaja ndani ya Qur'an, hiya shaiba, ni mvi. Mvi, mvi zako wewe zinakutokeza mvi, bado una maradhi wewe hukumbuki tu, bado unaona kwamba dunia lipo tu. Sasa lazima uangalie rasilimali ya umri wako, usije ukajuta. Wala utara idhil mujrimuna naqisu ruusihim inda rabbihim. Ewe Muhammad, lau kama utawaona wale ambao mujrimin, watu waovu walojaliwa na Allah kuwa katika ulimwengu huu, naqisu ruusihim inda rabbihim, wameinamisha vichwa vyao kwa fedheha mbele ya Mola wao katika arasati alqiyama. Ula utawaona, rabbana absarna, Mola tumeona sasa, tumeona, rabbana absarna wasami'na, na tumesikia. Lau kama utaturejesha ya Rabbi, tukatende matendo yaliyokuwa mema. Majuto hayatusaidii. Leo unaona makaburi haya, mule kuna watu waliokuwa wengi wamelala kutushinda sisi tuliokuwa hapa. Maelfu ya watu, malaki ya watu wako pale. Lakini nikwambie ndugu zangu, wanatamani wale angalau wangekuja wakaswali rakaa mbili tu pale. Al-amwat, wale ambao waliokuwa pale, nadimuna ala ma faratu, wanajuta kwa yale ambayo yaliyowapitia katika umri wao, wanajuta pale. Al-amwat mahbusuna fi quburihim, wale ambao walokufa wamezuiwa, wamo ndani ya makaburi mule. Nadimuna ala ma faratu, wanajuta kwa yale ambao fursa walizokuwa wamezipoteza. Wa haula al-ahya, na wale walokuwa hai fi dunia, katika dunia hii, yaktatiluna ala ma nadima alayhi aula, na wao wanapigania yale ambayo wale waliokuwa ndani ya kaburi wanajuta. Wale wanajuta kama ni wema, anasema ya Rabbi, kama ingelikuwa sadaka kheri yake ni hivi, mimi ningelitoa zaidi. Kama rakaa mbili za alfajiri kheri yake ni hivi, mimi ningeamka nikafanya sana qiyamul layl. Kama ni som ningefunga sana, kama ni kadha ningefanya sana. Wanajuta watu wema mule ndani ili wapate ziada. Na wabaya sasa, wabaya ambao wao walichezea rasilimali ya umri wao, wanajuta, wanatamani angalau kuja sijida moja ambao wewe una fursa unaipoteza. Lazima tujue thamani ya umri wetu tuliokuwa nao. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia, kwa sababu tumezungumzia thamani ya umri, kisha tutakuja kuzungumzia tarehe ya maisha yetu katika tarehe ya Uislamu Ijumaa inayokuja inshallah. Lakini fursa ya leo ya kuzungumza, leo ni tarehe 9 ya mwezi huu Muharram.
Kuna funga ya Ashura. Dhakara Ibn Qayyim rahmatullah alayhi fi Zadi al-Ma'ad. Ibn Qayyim anataja kitabu cha Zadi al-Ma'ad. Hii funga hii kwanza ndio ilikuwa funga ya mwanzo kabisa iliyokuwa ni wajib kabla ya Ramadhani. Hadithi ya Aisha inda al-Bukhari. Ilikuwa ndio wajibu wa mwanzo. Ilifaradhishwa Ramadhani, ikawa ni sunna. Fadhila zake na kheri yake, Mtume anasema inni ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah kwa mfungaji Allah amsamee madhambi yaliyopita na madhambi ambayo yanakuja. Sasa wewe Muislamu usipoteze nafasi hii ya funga adhim ambayo kwa umma wote wa Kiislamu, wanazuoni wote, hakuna jambo lolote la Uislamu ambalo linatakiwa lifanyike katika tarehe 10 ambayo ni kesho inshallah zaidi ya funga. Hakuna kitu kingine, hakuna ibada nyingine yoyote ambayo inaofanyika ndani ya siku ya kesho zaidi ya funga peke yake. Na funga hii ni shukurani kwa Allah. Ndio siku ambayo Allah alimuokoa Nabiullahi Musa na Firaun. Kwa shukurani ya Mtume aliona afunge funga hii, kwa sababu sasa mimi nina haki zaidi kwa Musa kushinda nyinyi Mayahudi alivyoingia Madina. Sasa ina martaba tatu, ina fadhila tatu alizotaja Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, daraja tatu ubora wake. Daraja la kwanza ni kufunga Tasua na Ashura, ambao ni leo Ijumaa imeangukia na kesho Jumamosi, 9 na 10. Daraja la kwanza, grade 1. Daraja la pili ni kufunga 10 na 11. Na daraja la tatu ni kufunga peke yake, ambao ni siku ya kesho. Una nafasi adhimu ya kusameka mrundo wa madhambi unayoyajua na usiyojua katika nafasi kama hizi adhimu za kufunga. Sasa ambaye hakujaliwa kufunga leo anaweza akafunga kesho na kesho kutwa. Kashindwa kabisa anaweza kuifunga kesho peke yake. Kwa nini Mtume alifunga siku 9 na 10 na 10 na 11? Ni kwa sababu tu Mtume alikuwa hapendi kuwafikiana katika jambo la ibada na ahlul kitab. Ama inaofanyika sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu, mambo kama hayo, au maandamano, au kudai mambo ambayo pengine ameuawa Hussein, kama yanayofanya makundi mengine mapotofu, haya yote hayamo katika Uislamu. Hutuba zetu zitakazofuata tutazungumzia mambo kama haya, tarehe ambazo zimeafikiana na mambo kama haya na yanayofungamana na mambo kama haya. Allah atupe taufiki na uhai. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur wa janibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa quwwatina wa azwajina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi Palestine. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi Palestine. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Palestine ya rahim al-masakin. Unsurhum ala aduwika wa aduwwihim برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.